Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liloko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Unafahamu namna ambavyo wamekuwa wakiweza kujipambanua kuweza kuhakikisha wanatetea kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pia unafahamu kwamba Young African hawajakaa kizembe tu, wapo fiti kwenye mashindano ya kimataifa na wameweza kushuhudia bado safari na matumaini yapo ya kuelekea mbele, ukiweza kushuhudia wakiwa na alama tatu kwenye kundi lao na wamecheza ama wanacheza mchezo mwingine wa kuweza kuzitafuta alama tatu muhimu ili wawe katika nafasi ya juu zaidi katika kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo unafahamu kwamba Yanga dhidi ya Real Bamako ya kule nchini Malawi ndio kituo ambacho kilikuwa kinachoweza kufata. Sasa mashabiki na wadau wa soka wa Young African wameweza kufunguka ama kuja juu kwa uongozi wa klabu ya Young African juu ya mchezaji wao ambaye ni takriban sasa inaelekea miezi mitatu hajaonekana kikosini wala kwenye kambi ya Young African ya mazoezi kule Avic Town kwenye namna yoyote ile kwenye kujumuika na wachezaji wenzie kimazoezi. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Feisal Mtoto. Nafahamu kwamba Fei atakia toka mwezi wa 12 mwaka jana mpaka sasa, baada ya kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho na kuelekea zake kunako anakujua yeye, lakini mpaka sasa hajaweza kurudi, huku uongozi wa Young African ukijaribu kila namna kuweza kuhakikisha mchezaji huyo anarejea ndani ya kikosi hicho, huku mashabiki wenyewe wakidai kwamba wanamtaka mchezaji wao pendwa kabisa ndani ya kikosi hicho. Nafahamu kwamba baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir kuweza kufungwa kule bao 2, ulishuhudia kocha mkuu wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi le Professor akiweza kumtwangia simu zaidi ya dakika 45 akiweza kukaa kwenye mazungumzo na mchezaji wake Feisal, akiweza kumwomba aweze kurejea ndani ya kikosi hicho, huku Feisal akiweza kumwahidi kwamba pindi atakapoweza kumalizana uongozi basi bila shaka ataweza kurejea kwa mara nyingine ndani ya uongozi huo wa Young African na kuweza kujumuika na mashabiki. Kumbuka ya kwamba TFF bado sakata linaendelea kwa sababu mawakili wa mchezaji waliweza kupinga yale maamuzi ambayo waliweza kutolewa mara ya kwanza kwamba Feisal ni mali ya Yanga, lakini wakaweza kukata rufaa ambapo majibu yanasubiriwa kwa mara nyingine kuweza kutolewa. Je, ni kweli maamuzi ya kwanza hayakuwa sawa kwa upande wa Feisal ama maamuzi yataendelea kubaki vile vile? Kwa hiyo ndio kitu ambacho wengi wanasubiri kuweza kukisikia juu ya kamati hiyo ya ardhi za wachezaji kutoka pale TFF juu ya mustakabali wa Feisal ndani ya kikosi cha Young African. Lakini uongozi wa Young African wenyewe wanakuambia kwamba wanahesabu kama mchezaji bado ni wao kwa sababu ana mkataba ambao unaisha mpaka 2024. Kwa hiyo wanatarajia kuweza kumuona Feisal muda wowote ndani ya kikosi, na kwa mujibu wa Engineer Hersi amesema kwamba wamekuwa wakimtumia barua za kuweza kumkumbusha kuweza kutekeleza kile ambacho kinaitwa matakwa ya kwenye mkataba ambao wameweza kusaini kati yao na Young African. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitakachoweza kujiri kwenye sakata hili la Feisal.
Je, ataweza kudondoka kwenye timu yake ya Yanga ama ndio ataendelea kuweza kushikilia bomba yani kwenye maamuzi yake ya kwamba yeye hawezi kurejea Yanga mpaka pale maslahi yatakapoweza kukaa sawa. Hii hapa ni kama kawaida tukuletea story ya Feisal na kile ambacho kinakuwa kiweza kuendelea kiweza kujiri. Kaa na sisi saa 24.